Nataka kuaddress huyu jamaa mwingine. Kuna huyu jamaa alinyang'anywa bibi na chokora. Sasa mnamjua? Sasa mnajua? Mnamjua? Ha? Hapa hatucheki bwana, ni masaa ya kazi ya. Na lazima tuambie watu ukwe. Lazima tuambie watu ukwe. Bunge power. Bunge power. Kuna yule jamaa mwingine mnamjua? Inaitwa maendeleo chafu chafu. Mnajua? Yeye ndio party leader wa maendeleo chafu chafu. Yaani maendeleo chafu chafu. Alikuwa hapa former governor Machakos. Si namna hiyo, mnamkumbuka? Yule jamaa the only legacy aliacha Ukambani ni kupanda maua kutoka Athi River hadi Machakos. Ni kama Wakamba wako na harusi kila siku. Nikashinda ulichaguliwa ulete maendeleo ama ni kupanda maua?
Ama Wakamba ni nyuki.
Maua unaonaka mahali kwile kwa maua. Mahali unaona maua ni mahali ngapi? Either kwa mazishi ama kwa harusi, si ndio? Sasa nakuuliza wewe jamaa wewe, wa kunyang'anya bibi na chokora, wa kunyang'anya bibi na chokora wewe jamaa wewe. Nakuuliza hii akili yako ndio nataka kuleta Ukambani pale kutusia Kayelo. I want to tell you wewe jamaa, kwanza enda utafute bibi uoe. Jamii yetu Ukambani huwezi kuja kuaddress kama una bibi number one. Na dipoza kila mwanasiasa yote akiomba kitu Ukambani, unaulizanga swali, uko na bibi kwanza, uko na boma. Kama una boma, you don't have that audacity ya kuongelesha the Kamba community. Only Bulldozer the spokesperson mwenye atakupea password ya kuingia Ukambani. Bunge power. Bunge power. So nataka kuambia wewe jamaa ulinyang'anya bibi na chokora, kuja nikutafutia bibi pale Sabina Joy na pale airport ni chwani chwani, ukuje na lori nikuwekee mabibi 50, uende kwanza utengeneze boma yako kwanza. Ukishatengeneza boma, sasa rudi nyumbani ukuje uongeleshe jamii ya waka. Bunge power. Bunge power. Kwa hivyo jamaa, kuja na pick up mrefu sana. Mimi nitakupeleka kwa site. Ubebe mabibi 50 kwa sababu naona macho yako umekuwa kipofu ni kama uoni. Wasichana Ukambani ni wengi, wasichana warembo. Lakini wewe uko hapo tu uoni. Unakuja kuongelesha mama wetu hapa ati kuwajaribu kuwaonesha ati unaweza peleka mahali kwa uongozi. Na wewe mwenyewe kwako kwa boma hauna. Unaona sasa ndio? Aende asiende? Aende asiende? Wewe jamaa usitubeba dogo bwana. Sisi hiyo upuzi tumeonea 18 bwana. Si namna hiyo? Zoea hiyo sauti bwana. Zoea hiyo sauti bro. Tupatane kwa ground. Bado masaa ya site haijafika. Bunge power. Hii ujinga ingine mnatuambia hapo upuzi, ni yule jamaa mwingine mwenye alinyang'anya bibi na chokora, ati anauza chama, anapeleka kwa Undaku party. Hiyo upuzi kama mnajaribu kujiunganisha pale mkuje Ukambani, sahau ng'oo. Si namna hiyo? Msahau nini? Ng'oo. Mlikuja hapa wakati wa by election Mumbuni pale. Tukawanyorosha asubuhi mapema. Kajamaa ka UDA kakapewa pesa hapa kuja kununua mama wetu kura hapo. Kakatolewa suruali hapa chini, kakatobolewa yote, kakararua na makucha hapo na wamama. Raundi hii mtatupata kwa ground sasa sisi wanaume kumundu kumundu. Hiyo tuliwaachia vita kwa mama, raundi hii ni wanaume sasa tupatane kwa ground. Hiyo puzi ya kuja kudanganya pale Ukambani kudanganya tutaki bwana. Bunge power. One term. One term. Nataka kuambia huyu jamaa mwingine anaitwa Mr. Cameraman. Harakisha hiyo kama mimba. Bunge power. Bunge power. Nataka kuaddress jamaa mwingine hapa anaitangwa Patrick Makau. The Mavoko MP. Nataka kuambia wewe Patrick Makau. Kwanza kidogo jilelee. Tulia hapo kwanza Athi River bwana. Wacha mbio. Mbio za sakafuni uishia wapi? Ukingoni, si ndio? Mbio za sakafuni uishia wapi? Ukingoni ama mtoni ama Shakahola. Si namna hiyo? Patrick Makau, please. As my dear brethren, tulia kwanza. Tuliza boli. Lazima ule mama pale amalize shoti yake ya ngapi? Shoti ni ngapi? Mbili, si ndio? Mbwekse, si ndio? Wavinya Ndeti yako pale kuishi Machakos lazima astay, si namna hiyo? Kwa hiyo wewe Patrick Makau, mahali ulikuwa unajidai unataka kuwa governor, bado wewe kijana mdogo, endelea kupiga kelele bado. Unajua kwa tunasemanga kiwuni cha ngune mang'wa ameka akwiyela ngolimo. Unaelewa? Unaelewa point eh? Kiwuni cha yao mang'wa ameka hata kwiyela ngolimo. Kwa hivyo ule mama wa Machakos Wavinya Ndeti lazima asukume gurudumu yake amalize term yake bila bwana. Namna hiyo. Kwa hivyo Patrick Makau bwana, wewe order your houses, tutakupanga huko mbele. Na kama utataka kujipanga, tukutane pia kwa ndio ujue bulldozer ni kusema nini. Tinga la kazi namna hiyo. Tupatane kwa ground bado. Bunge power. Bunge power. Wacha nichukue hii fursa niwemalizia hii kusema hivi. Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, my political father. Bunge power. Bunge power. Wacha nipigie salute His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Ati nini? Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, wacha nichukue hii fursa baba wangu wa kisiasa nikuambia asante sana.
Jana nimeona umefukuza masaitani ndani ya nyumba. Nyumba ya Azimio sasa imeng'ara kama dhahabu. Si namna hiyo? Nimeona jana Opiyo Wandayi analilia huko kwa msitu. Ameng'olewa kwa Azimio. Si namna hiyo? Ule jamaa mwingine mnamjua mandefu ya white pale Mombasani. Hata yeye ako nje. Si unamjua hivyo? Ako out ama yuko out? Ako out. Nikaona huyu jamaa mwingine anajifanyanga yeye ni Okech na unajua yeye ni Mwaria. Mwaria wa mdomo mwingi. Nikwambie chama ni ile tu ndako pate. Si unamjua? Anaitwa Junet Mohamed. Pia yeye niliona ako wapi? Nje. So baba yangu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, nataka kuambia ni asante sana, ulifukuza masaitani ndani ya nyumba. Hata niliona jamaa mwingine anajitaka sijui Mambesa Maparanya. Hata yeye ako hii. Tulisema this time round tuna clean system. Hivyo ndio Uswodi inafanya kazi. Kalonzo being Azimio party leader ameweza kutumia uswodi yake kuonyeshana kwamba nyumba lazima ifanye nini? Ing'are. Si namna hiyo? Na tushaosha mashaitani nyumba ndani ya nyumba. Hakuna vile Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka being the true patriot, true diplomat wa hii Kenya, ati anaweza kuongoza Azimio na alafu anaketi pale mbele ya bodi ya kamiti ya hiyo Azimio na masaitani wenye wako hapo na mkondolea macho. Ah, masaitani lazima fukuza bwana. Tunaenda kutengeneza hiyo nyumba. Na niliambia Dr. Stephen Kalonzo Musyoka na kuambia baba yangu, hiyo kiti kwanza ya huyu jamaa wa mandefu ya white, huyo utafutia bulldozer hapo ndani. Hiyo fomu inaenda kujazwa, andika jina ya bulldozer wapi? Hapo ndani. Hata mimi bulldozer nataka power, si ndio? Nataka power, sitaki power. Nataka power, sitaki power. So Kalonzo Musyoka, ndani ya nyumba, hesabu mimi ndani. Lazima nikusaidie hiyo kazi. Tusukume gurudumu kama bulldozer. Kalonzo Musyoka, kanyanga hapo. Kanyanga shingo. Bado kanapumua. Kanyanga zaidi. Dr. Stephen Kalonzo Musyoka is the sixth. Komboa Kenya, hashtag Wiper Patriotic Front. Hashtag Patriotic Front ni Wiper, Wiper. Wiper. Wiper Komboa Kenya. Bunge power. Rudi hapa tena pia ni address jamaa anaitwa Nimrod Mbai. Nimrod Mbai. Nimrod Mbai huyu ni MP wa Kitui East. Jamaa kichwa kubwa lakini akili ni zero. You know kuna law tulikuwa tunasoma kwa hesabu ilikuwa inaitwa law of proportionality. Unaona? The bigger the head, the smaller what? The brain capacity. Unaelewa? Unapata mtu ako na kichwa kubwa, akili ni ya 300 cc kama zile nyani za kitambo zilikuwa zinaitwa Homo habilis. Unakumbuka zile nyani zilikuwa zinaitwa Homo habilis? Eh? Unaweza ukuja hapo udanganye wa jamii ya Wakambani hati serikali inafanya kazi Ukambani. Ili hali wewe mwenyewe ulileta rais hapo Ukambani pale Kitui East. Mkalauji barabara ya Nzombe Chuluni Road. Hiyo barabara hadi wa leo sasa nimeona haijawekwa lami, wananchi wanatereza kwa matope. Na mnatuambia mlikuja kuweka lami. Ni lami gani mliweka? Mliweka lami Singapore. Na hatujui. Si namna hiyo? Eh? Nikaona juzi hapo unasema ati wewe ukienda kuloji hiyo barabara na rais ati utaki kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na his team ati wasikuwe huko, ati wewe uko na rais unaweka barabara lami. Nataka kuambia wewe Nimrod Mbai, tuoneshe hiyo barabara ya Nzombe Chuluni Road uliweka wapi lami? Na kama hujaweza kuweka hiyo barabara lami, hata wewe ni wanta. Hata wewe ni wanta. Huyu jamaa akili yako nayo ni ya kwenda kupiga watu wa Kenya Power makofi. Hiyo ndio akili yako nayo. Sema mnakumbuka kesi yake? Hata akitolea mtu wa Kenya Power kambunduki hapa Kenya sijui kamebeba ile miche miche ya kiberiti. Hata atisha mtu wa Kenya Power. Ni akili ama ni ujinga? Ni ujinga si ujinga? Ni ujinga si ujinga? Kiongozi si kutua kifua kuoneshana ati vile wewe ni mwanaume sana. Hata mimi mwenyewe nikikukalia hapo chini wewe ni Nimrod Mbai wewe. Naweza kuwekea mandondi hapa kilo 15.